Mkuranga ni miongoni mwa wilaya sita za mkoa wa Pwani. Wakazi wa wilaya hii wengi wanajihusisha na kilimo. Swala elimu katika wilaya hii linaonekana kuwa changamoto, ambapo vijana wengi hukatisha masomo yao kabla ya kuhitimu elimu ya msingi. Takwimu zinaonyesha kuwa ni wanafunzi 963 waliotakiwa kufanya mitihani wa kuhitimu elimu ya msingi katika wilaya ya Mkuranga mwaka huu walikatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali. Kuendelea kutekelezwa kwa utamaduni wa ngoma ya unyago ni mojawapo ya sababu inayotajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa wanafunzi wilayani humo kukatisha masomo yao.
Ni changamoto yetu iliyoko ni swala la unyago. Kijana au mwanafunzi wa shule anapotolewa shuleni au anapotoka shule, mzazi anaenda kumfanyia unyago, yani au anachezwa kwa lugha ya pwani, anachezwa. Sasa kuchezwa kwa namna moja ama nyingine ina madhara, kwa sababu mambo anayofunzwa mule sio mambo ya shuleni au mambo ya maendeleo. Mambo anayofunzwa ni jinsi ya kuweza kustarehe na mwanaume. Sasa mwisho wa siku yule kijana ambaye amefundishwa mule anaenda kuyafanyia majaribio mtaani, anatoka. Mwisho wa siku yule kijana anashindwa kuendelea na masomo, anapata mimba. Swala lingine ni kwenye vigodoro hivi ambavyo havina ratiba. Leo hapa, kesho pale, kesho kutwa pale. Mwisho wa siku kijana mdogo anatoka anaenda zake kwenye kigodoro, anakutana na mtu asiyemjua, wanaelewana, wanakubaliana, anapata zake ujauzito, anarudi nyumbani. Bado mtoto anakuwa ni wa mtaani, ni mwenyewe kwa kuwa alikuwa hajajipanga tangu hapo. Kwa hiyo kubwa mno
Kwanza kwa asilimia kubwa lipigwe vita. Kwa nini? Vigodoro asilimia kubwa linafanya kufanya maendeleo ya vijana kuwa duni kabisa. Kutokana na nini? Ujue asilimia kubwa unawezekana utakuta wananchi, yaani tuseme jamii ipo tayari kuchangia familia kwa ajili ya vigodoro, lakini kuliko familia kuchangia eti huyu mwanangu amepasi aende sekondari, hiyo kwetu hakuna. Kwa hiyo mimi naona hii yani ukiamua sasa hivi nataka nimcheze mwanangu, yupo tayari atoe hata 200,000 300,000, lakini ukisema bwana, mimi mwanangu amepasi, nataka msaada fulani, anashindwa kabisa, hata shilingi 10,000 atakwambia mimi hali yangu mimi ngumu.
Uongozi wa wilaya hiyo unatambua changamoto hiyo, na hapa ofisa maendeleo ya jamii Peter Nambunga anaeleza.
Sababu asali pale tunachokigundua ni kwamba watoto wengi kutothamini elimu. Kutothamini elimu kwa sababu wameshakuwa na mawazo kwamba vigodoro, ngoma na unyago ndio utaratibu wenyewe wa maisha. Kwa hiyo sasa, kwa kuwapa elimu watagundua kwamba kitendo kile hakitaweza kuwapa tija kwenye maisha yao
Baada ya kuyasikia hayo, unaweza kujiuliza nini hasa kifanyike kukabiliana na changamoto hiyo.
serikali yetu yani iweke mkakati wa kuweza kusema yani kwamba yule atakayeacha shule ni moja mbili tatu, kwa sababu yani tunaonekana kama hatufuatiliwi hivi kwenye hilo swala. Mtu unaweza ukaacha ukaendelea na shughuli zako, au ukaacha ukafanya hivi, ukaacha ukawa na mimba, lakini kama kutakuwa na mkakati wa kusema kwamba anayeacha shule kutakuwa na moja mbili tatu, mimi nafikiri inaweza ikasababisha maendeleo yakawepo na watu wakamaliza. Nani angalau yani kama kuna yani kama uji sijui kama angalau hata vimiogo, ili mradi yule mwanafunzi asijifeel kwamba mimi nina njaa sijui na nini, nakienda nyumbani hamna kitu sijui nini, yani vitu kama hivyo inawezekana ikatusaidia, lakini kikubwa mno ni mkakati.
kama haya. Kwa hiyo tunavifuatilia. Kwa mfano tuna swala lazima la kuonyesha video muda wa usiku. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao umewekwa wa watu kupewa leseni ya kufanya hiyo kitu, ili ukishapewa leseni kuangalia, je, kile anachotaka kuonyesha ni sahihi, kina maadili kwenye jamii. Kwa maana kwamba hiyo itakapokuja sheria ndogo, nafikiri mambo mengine haya yataisha kama sio kupungua zaidi.